Sura ya 75. Vanessa alikuwa amezama kwenye masomo yake. Muda mwingi alitumia kusoma kwa bidii, akijitahidi kufanya vizuri katika mitihani yake. Majira ya usiku yalikuwa mazito kwake, akihangaika kati ya kurasa za vitabu na kumbukumbu za maisha yake ya ndoa. Kwa upande wa Eric, upweke ulikuwa ukimtafuna. Alijaribu kuwasiliana na Vanessa mara kadhaa, lakini mara nyingi alikuta simu yake haipatikani au ipo bize. Alikuwa na hisia mchanganyiko, alitaka kumpigania Vanessa, lakini pia alihisi kama alishaanza kumpoteza. Katika hali ya kutafuta faraja, alishika simu yake na kumpigia Sabrina. Sabrina, unaweza kukutana nami jioni hii? Nahitaji mtu wa kuzungumza naye. Sabrina, aliyekuwa akimsubiri kwa muda mrefu, hakusita. Alijua huu ulikuwa wakati wake wa kuongeza mbinu zaidi. Nipo tayari kwa ajili yako, Eric. Tuonane katika hoteli ya kifahari jijini, nitakutumia eneo. Eric alihisi msukumo wa maamuzi yake, lakini hakutaka kufikiria sana. Alihitaji mtu wa kumwelewa na kwa wakati huo, Sabrina alionekana kuwa mtu sahihi. Saa 2 usiku, Eric aliwasili kwenye hoteli yenye mwangaza hafifu na mandhari ya kifahari. Alikaa mezani akisubiri. Dakika chache baadaye, Sabrina aliingia akiwa amevalia gauni jekundu lililomkumbatia mwili wake kwa namna ya kuvutia. Kila hatua aliyochukua ilionyesha uzuri wake wa asili na macho yake yalikuwa na mwangaza wa kishindo. Eric alimezea mate kwa sekunde chache kabla ya kurudisha akili zake kwenye hali ya kawaida. Eric, umekuwa kimya siku nyingi, Sabrina alisema kwa sauti ya upole, akikaa karibu naye. Nimekuwa na mambo mengi kichwani, ndoa yangu, kazi yangu, na sasa Vanessa yupo bize na masomo, Eric alisema kwa sauti ya huzuni. Sabrina alimsikiliza kwa makini, akionyesha huruma ya kina. Kisha kwa makusudi aliweka mkono wake juu ya wake. Unahitaji mtu wa kukusikiliza, Eric, mtu atakayekujali bila masharti. Eric alihisi joto la mkono wake. Aliingiza vidole vyake kwenye nywele zake kwa wasiwasi. Sabrina, sijui hata kwa nini nipo hapa, alisema kwa sauti ya chini. Upo hapa kwa sababu unahitaji kupumzisha moyo wako, Sabrina alijibu taratibu, akimwangalia kwa macho yaliyomteka. Na unajua wazi, naweza kukupa kila kitu unachokosa. Eric alihisi moyo wake ukimdunda kwa nguvu. Alijua hatari aliyokuwa anaingia, lakini alihisi mtego wa hisia ukimzingira. Sabrina akasogea karibu zaidi, akimkazia macho. Eric, acha kupigana na hisia zako. Vanessa yupo mbali na bado unahisi upweke. Mimi nipo hapa kwa ajili yako. Swali lilikuwa moja tu. Eric atashikilia msimamo wake au atateleza kwenye mtego wa Sabrina? Sura ya 76. Mitambo ya Sabrina yazidi kumteka. Sabrina alimsogelea Eric taratibu, akimwangalia kwa macho ya mapenzi na msisimko. Mwili wake ulikuwa karibu kabisa na wake, harufu yake ya manukato ya kifahari ikimchanganya. Alipapasa mkono wake juu ya kifua cha Eric taratibu, kisha akashusha sauti yake na kunong'ona, Eric, najua umechoka na yote unayopitia. Ukitaka kupumzika, nipo kwa ajili yako. Eric alihisi mapigo ya moyo wake yakipiga haraka. Alijaribu kupambana na hisia zilizomvaa, lakini uwepo wa Sabrina ulikuwa mzito. Alishusha pumzi nzito, huku macho yake yakimchunguza Sabrina kwa makini. Sabrina, alijaribu kusema kwa udhaifu, lakini Sabrina alimnyamazisha kwa kuweka kidole chake juu ya midomo yake. Usiseme kitu chochote, Eric. Endelea kuhisi, usipinge hisia zako. Vanessa anakupuuza, lakini mimi niko hapa. Siwezi kukupuuza hata siku moja. Sabrina aliendelea kumteka kwa maneno matamu, akicheza na vidole vyake kwenye kiganja cha Eric. Sekunde chache baadaye, alisogea karibu zaidi na kumnong'oneza, chumba kiko tayari, twende. Eric alihisi mapigo yake ya moyo yakizidi kupasuka kwa nguvu. Mwili wake ulikuwa umeshateleza kuelekea upande ambao hakuwa anataka. Alijihisi dhaifu mbele ya Sabrina, mwanamke ambaye hakuwahi kumruhusu amtawale hivi. Lakini simu ya Eric ililia kwa nguvu. Mlio huo ulirudi tena na tena, ukikatisha anga ya msisimko na tamaa. Eric alishtuka, akatoa simu mfukoni kwa haraka. Alipotazama skrini, moyo wake uliruka. Ilitoka hospitali. Alijaribu kupuuza, lakini simu iliendelea kuita kwa kung'ang'ania. Sabrina alihisi kama mtu aliyekatizwa dakika moja kabla ya kushinda vita kubwa. Achana nayo Eric, unaweza kujipa muda kidogo kabla ya kurudi hospitali, Sabrina alisema kwa sauti ya mtego, akimvutia karibu tena. Lakini Eric alijua kuwa simu kutoka hospitali si kitu cha kubeza. Akapokea haraka. Daktari Eric, tafadhali fika hospitali mara moja. Tuna dharura ya mgonjwa mahututi. Hatuna muda wa kupoteza. Moyo wa Eric uliruka. Hili halikuwa jambo la kawaida. Alishusha pumzi na kumsogelea Sabrina, macho yake yakiwa na hisia tofauti sasa. Nahitaji kwenda. Kuna dharura.
Sabrina alihisi hasira ikimkaba, lakini alijifanya mtulivu. Aliweka mikono yake juu ya mabega ya Eric, akatazama macho yake kwa makini. Eric, kila mara unajizuia, unajizuia kunikubali. Unajizuia kuhisi mapenzi yangu kwako. Lakini unajua nini? Nitakuwa nasubiri na siku moja hautaweza tena kupinga. Eric hakujibu. Alihisi msukumo wa maneno yake, lakini hakuwa na muda wa kuyatafakari. Bila kusema neno lingine, aligeuka na kutoka nje ya hoteli kwa haraka akielekea hospitalini. Lakini alipoingia kwenye gari lake, alijua jambo moja. Alikuwa amekaribia sana kutumbukia kwenye dhambi kubwa, na alihisi kama hii ilikuwa ishara kutoka kwa Mungu kumzuia. Swali likabaki moja: atakumbwa na mtego wa Sabrina tena, au dharura hii itakuwa mwanzo wa... Eric aliendesha gari lake kwa mwendo wa kasi kuelekea hospitali. Moyo wake ulikuwa unadunda kwa nguvu, si kwa sababu ya dharura tu, bali kwa jinsi alivyokuwa karibu kutenda kosa ambalo halingeweza kufutika. Alijaribu kuituliza, lakini kumbukumbu za Sabrina zilikuwa zikimjia, macho yake ya kutamanisha, sauti yake ya kunong'ona, jinsi alivyomshika mkono kwa upole akimshawishi. Usipinge hisia zako, Eric. Maneno yake bado yalikuwa yanazunguka kichwani mwake. Mungu wangu, nilikuwa karibu kupotea, Eric alijisemea mwenyewe akishika usukani kwa nguvu. Alipoingia hospitalini, wahudumu walikuwa wanamgojea kwa wasiwasi. Daktari, mgonjwa ana shinikizo la damu la hali ya juu, moyo wake unashindwa kufanya kazi ipasavyo. Eric akatikisa kichwa, akijaribu kuweka akili yake kwenye kazi. Alijitupa kazini kwa bidii, akijaribu kuondoa mawazo ya Sabrina. Lakini Sabrina hakuwa mwepesi wa kukubali kushindwa. Akiwa ameketi kwenye chumba cha hoteli, Sabrina alikuwa akitazama simu yake kwa hasira, lakini pia kwa ushindi wa kimya kimya. Aliondoka leo, lakini si kesho. Eric ni wangu. Nitahakikisha ananielewa hivyo. Alifungua albamu yake ya picha, akachagua zile alizopiga akiwa amevaa nguo za kubana na kifua kilichoachia sehemu kidogo ya urembo wake. Alijua ni picha zipi zilimfanya Eric asahau maadili yake hata kwa sekunde chache. Akalituma picha lake kwa ujumbe mfupi. Nimekukosa usiku wa leo. Naamini kuna usiku mwingine unakuja nitakapokuwa na uhakika wa kukuwa nawe kikamilifu. Lala unapoona inafaa, lakini kumbuka, bado sijakata tamaa. Eric alipokuwa anasaini karatasi za matibabu, simu yake ililia. Alipoangalia, aliona ujumbe wa Sabrina. Alijaribu kupuuzia, lakini macho yake yalinaswa na picha aliyomtumia. Moyo wake ulishuka chini ghafla, mikono yake ikitetemeka kidogo. Huyu mwanamke hataki kuniacha, alijiambia kwa hasira. Aliweka simu yake kwenye mfuko wa koti lake kwa haraka, akijaribu kuepuka hisia ambazo Sabrina alitaka azihisi. Lakini mapambano yake na Sabrina yalikuwa bado hayajaisha. Mwanamke huyu tajiri, mrembo na mwenye uchu wa kumpata, alikuwa ameapa Eric atakuwa wake kwa njia yoyote ile. Sura ya 78. Sabrina anza kupoteza. Baada ya siku nzima ya kuhangaika hospitalini, Eric alirejea nyumbani akiwa amechoka. Aliitupa kitandani na macho yake yakafumba haraka, lakini kabla hajapotea kwenye usingizi mzito, simu yake ililia. Aliitazama kwa hofu. Sabrina. Alihisi shinikizo kubwa. Alitaka kupuuza, lakini moyo wake haukumruhusu. Kwa haraka alijibu ujumbe wake kwa kifupi. Sabrina, tafadhali acha kutuma hizi picha. Najua unajaribu kunishawishi, lakini mimi ni mwanaume wa ndoa. Sekunde chache baadaye, ujumbe wa Sabrina ulijibu haraka. Eric, unajidanganya. Ukikaa kimya haulimalizi tatizo, unalichelewesha tu. Unaweza kuendelea kujifanya hauhitaji upendo wangu, lakini ninajua mwili wako unasema kitu kingine. Eric alifumba macho kwa hasira na kuchanganyikiwa. Huyu mwanamke hataki kuelewa. Vanessa na msukosuko wa kihisia. Wakati huo huo, Vanessa alikuwa chumbani kwake akiwa amekaa kitandani, macho yakiwa na machozi ya kimya kimya. Alihisi maisha yake ya ndoa yakimponyoka taratibu kama mchanga mkononi. Kila alipomtafuta Eric, simu yake ilikuwa inatumika. Alihisi uchungu mwingi. Je, ni Sabrina anayezungumza naye tena au kuna mwanamke mwingine? Katika hali ya huzuni, Vanessa aliamua kumpigia rafiki yake Amina. Simu ilipoita mara ya tatu, Amina aliipokea kwa sauti iliyokuwa na usingizi. Vanessa, kuna nini tena usiku huu? Vanessa alishusha pumzi nzito, kisha akasema kwa sauti dhaifu, Amina, nahisi ndoa yangu inanitia wingu jeusi. Eric haonekani kunijali tena, na kila nikimtafuta, yuko bize na simu au kazi. Kila kitu kinanifanya nihisi si kitu tena kwake. Amina alikaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha sema, Vanessa, nimekuambia mara ngapi? Achana na huyu mwanaume. Kuna wanaume wengi wenye thamani huko nje. Au basi, tafuta mtu mwingine wa kukuliwaza kidogo. Vanessa alifumba macho kwa uchungu. Je, Kweli ilikuwa ni wakati wa kukubali kushindwa. Leonard azidi kumwanga Vanessa. Kesho yake, baada ya mihadhara chuoni, Vanessa alikuwa akitembea polepole kwenye bustani ya chuo, akiwa amebeba vitabu vyake mikononi. Alikuwa amezama kwenye mawazo hadi sauti ya mtu ilipomuita kutoka nyuma. Vanessa! Aliangalia nyuma na kukutana na Leonard, mwanaume aliyekuwa rafiki yake mpya. Alikuwa mtanashati, mrefu na mwenye tabasamu la upole. Unajua, kila siku unapokuwa na uso wa huzuni kama hivi, unaniweka njia panda. Siku moja nitalazimika kukupeleka mahali ambapo utatabasamu tena, alisema kwa sauti ya mahaba. Vanessa alitabasamu kidogo kwa aibu. Leonard, unajua maisha yanavyokuwa. Ndiyo maana niko hapa, Leonard alisema kwa upole. Sikupenda kukuona ukiwa na huzuni, Vanessa. Unastahili furaha. Alitoa zawadi ndogo kutoka mfukoni, kidani cha dhahabu chenye jina lake. Vanessa aliifungua kwa mshangao, akihisi joto moyoni mwake. Kwa nini unanifanyia hivi, Leonard? Aliuliza kwa sauti nyembamba. Leonard akamsogelea kidogo, akamwangalia machoni. Kwa sababu nataka ujue thamani yako, na nataka ujue mimi nipo hapa hata pale wengine wanapokudharau. Vanessa alihisi machozi yakimjia, lakini akajizuia. Je, alikuwa anaanza kumpenda Leonard? Je, alistahili kuwa na mtu ambaye alimjali kweli? Sabrina ajiandaa kumfanya. Sabrina aliona kuwa Eric alikuwa anajaribu kumtoa na mpango mwingine. Alichukua simu yake, akapiga namba ya hoteli moja ya kifahari mjini. Alikuwa anataka chumba cha kifahari, kile cha kupumzika kwa siku nzima, chenye huduma zote. Kisha alimpigia simu rafiki yake wa karibu na kumwambia, nataka Eric asinione kama mtego tena, bali kama hatima yake. Kama hatanielewa kwa maneno, basi nitamfanya aelewe kwa vitendo. Mpango wangu upo tayari. Eric hakuwa anajua, lakini alikuwa ameanza kushuka kwenye mtego ambao ungeweza kubadilisha maisha yake kabisa. Sura ya 79, Pango Hatari. Sabrina alijua kuwa Eric alikuwa bado anajaribu kukupambana na hisia zake, lakini alichoka kusubiri. Alitaka Eric awe wake kwa njia yoyote ile. Baada ya kupanga kila kitu, Sabrina aliandika ujumbe kwa Eric. Usiku wa leo nitakuwa peke yangu hotelini. Nimechoka na mambo yote haya. Kama unataka mazungumzo ya maana, njoo. Niko chumba namba 305, suite ya kifahari. Eric aliutazama ujumbe huo kwa muda mrefu. Kichwa chake kilikuwa kinamuuma, alikuwa kwenye njia panda kubwa. Je, aende au apuuze? Lakini kama vile shetani alivyokuwa akimpapasa roho, mkono wake uliteleza na kujikuta akijibu kwa haraka. Sitakaa muda mrefu. Najua unahitaji mtu wa kuzungumza naye. Wakati huo huo, Vanessa alikuwa amejifungia chumbani kwake chuoni. Mawazo yalikuwa yamemchoka. Aliendelea kufikiria maneno ya Amina, kama Eric amekuchoka, basi jipe muda. Usiteseke kwa ajili ya mtu ambaye hakuthamini. Lakini je, alikuwa tayari kuachana na ndoa yake? Ndani kabisa ya moyo wake, Vanessa alijua bado alimpenda Eric, lakini alichoka kupigania kitu ambacho hakikuonekana kuwa na matumaini. Katika hali ya kuchanganyikiwa, aliangalia simu yake. Leonard alikuwa ametuma ujumbe. Kesho tunapumzika, naenda kukupeleka mahali pa furaha. Kataa au kubali. Vanessa alitabasamu kwa mbali. Kwa muda mrefu alikuwa hajahisi mtu akimjali kwa namna hii. Bila kufikiria sana alijibu, nakubali. Eric na Sabrina hotelini. Eric aliwasili hotelini majira ya saa 4 usiku. Alipofika chumba namba 305, moyo wake ulidunda kwa kasi. Alijua hakupaswa kuwa pale. Aligonga mlango mara moja. Mlango ukafunguliwa taratibu na Sabrina alijitokeza. Alikuwa amevalia nyepesi iliyoshikilia kwa utepe mmoja kiunoni. Mwili wake ulikuwa umetokeza kwa namna ya kusisimua. Nilijua utakuja, alisema kwa sauti ya taratibu huku akimpa tabasamu la mahaba. Eric alijaribu kumeza mate. Mazingira yalikuwa ya hatari. Sabrina, nilisema tuje tuzungumze. Sabrina akacheka kwa sauti ya utulivu. Na ndo tunafanya hivyo Eric, tena ukiwa karibu yangu hapa kwenye sofa. Alienda polepole na kukaa kwenye sofa kubwa la ngozi, kisha akamkaribisha Eric kwa ishara ya mkono. Eric alihisi mwili wake ukiwa na joto la ajabu. Alikuwa akicheza na moto. Alienda na kukaa mbali kidogo, akijaribu kudhibiti hali. Unajua, alianza kusema kwa sauti ya utulivu, nimechoka kukusubiri. Nimechoka kupigana na hisia hizi peke yangu. Wewe ni mwanaume bora zaidi niliyekutana naye, na sitakubali kukupoteza kwa mwanamke mwingine asiyejua thamani yako. Eric alifumba macho kwa huzuni. Kila kitu kilikuwa kikizidi kuwa gumu. Lakini kabla hajajibu, simu yake ililia ghafla. Alipoangalia, moyo wake uliruka. Ilikuwa simu kutoka hospitalini.
Aliinuka haraka. Dharura hospitalini, natakiwa kufika haraka. Sabrina alishtuka. Eric, unaniambia unaondoka sasa kwa ajili ya kazi? Eric hakusema neno. Aliokota koti lake haraka na kutoka nje. Alikuwa ameponea chupuchupu. Vanessa na Leonard. Kesho yake, Vanessa alikuwa amevalia nguo nzuri za kawaida. Leonard alimpeleka kwenye sehemu ya utulivu yenye mandhari nzuri. Alipokuwa naye, Vanessa alihisi kuwa na amani. Kwa mara ya kwanza, alihisi kuwa na mtu anayemsikiliza kwa moyo wote. Baada ya muda, Leonard alishika mkono wake kwa upole na kusema, Vanessa, najua bado unampenda Eric, lakini nataka ujue kuwa wewe ni wa thamani zaidi ya maumivu haya yote. Vanessa alimtazama Leonard kwa macho yaliyojaa hisia. Je, alihitaji kuendelea kujiumiza kwa ajili ya ndoa ambayo ilikuwa ikimchoma kila siku? Lakini kabla hajajibu, simu yake ililia. Aliangalia kwa sekunde chache. Je, ampokee au achane naye milele?